Nafundisha. Bwana Yesu asifiwe. Kusudi la Mungu. Kuna mtu ambaye hapa sio mwanadamu? Sema mimi sio mwanadamu. Bwana apewe sifa. Kumbe basi palitakiwa paseme kusudi la Mungu kukuumba wewe. Bwana apewe sifa, kwa sababu wewe ndiyo mwanadamu. Kwa leo tutaona kusudi la Mungu kumuumba mwanadamu. Alikuwa na kusudi gani? Huwezi umba tu, Mungu akakaa anaumba tu. Kuna watu unajua unaweza kukutana nao, hujawahi kukutana na mtu, unaenda wapi? Ah, sielewi. Yaani anaenda. Yaani mtu anatoka nyumbani, anaoga, anavaa, anachana na nywele, mambo sijui. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haelewi sasa. Mungu hawezi umba bila kusudi. Je, alikuumba ili uteseke? Tutaona. Alikuumba ili uwe mtu wa kulia? Alikuumba mpaka unafika mahali unasema ninaiona dunia yote kama nimeibeba. Kweli ndio kusudi la Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Kusudi la Mungu kumuumba mwanadamu. Msomaji wangu, tuanze na andiko kabla mambo hayajawa mengi. Nisomee kitabu cha Mwanzo. Hapo mwanzo, manake mambo yote yako mwanzo. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 hadi 28. Tuone kusudi la Mungu kumuumba mwanadamu.
Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 28.
28.
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu,
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki.
sura yetu, wakatawale samaki
Sikiliza, wakatawale samaki, endelea.
baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, kila chenye kutambaa
Baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, hata mpaka kinachotambaa
kitambaacho juu ya nchi.
juu ya nchi.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake,
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake,
kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanadamu,
kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanadamu, mwanamume na mwanamke aliwaumba.
mwanamume na mwanamke aliwaumba. 28.
28, sikiliza.
Mungu akawabarikia.
Mungu akawabarikia.
Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini
Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani
na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho.
na kila kiumbe chenye uhai kinachokwenda. Mungu akamwambia mwanadamu akatawale. Kwa hiyo kusudi la Mungu kumuumba mwanadamu, alimuumba mwanadamu ili mwanadamu atawale na kumiliki. Haleluya! Sema Mungu aliniumba ili nitawale na nimiliki. Hilo kusudi la Mungu. Mungu hakukuumba ili uwe mtu wa kulialia. Mungu hakukuumba ili uwe mtu wa matatizo. Mungu hakukuumba ili uwe mtu wa kuhuzunika. Mungu hakukuumba uwe mtu wa kupitia shida. Hapana. Kusudi la Mungu kumuumba mwanadamu atawale na kumiliki. Tena amesoma, amesema atawale duniani hapa, sio mbinguni. Mtu asema tunaenda kumiliki mbinguni. Hapa. Bwana apewe sifa. Duniani. Akaambia watawale na kumiliki, akaweka samaki, haikutosha, akasema mpaka wadudu wanaotambaa. Haleluya! Ni mpango wa Mungu wewe utawale na kumiliki. Ni mpango wa Mungu umiliki. Unamiliki nini sasa? Maana mpango wa Mungu umiliki. Shindwa kumiliki hata bati. Mbona unatoka kwenye mpango wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Amesema hivi wakatawale na kumiliki, akaorozesha, kwani bata naye si yumo? Sasa unamiliki nini? Bwana apewe sifa. Haleluya. Kumbe Mungu alikuwa na mpango mzuri na mwanadamu tangia anamuumba. Na ndio maana ukisoma hata wakati Anawapa wanyama majina baada ya kuumba. Siku ya kwanza akaumba hiki, siku ya pili, siku ya tatu, mpaka alimpa Adamu awaite majina wale ya wanyama. Alimpa Adamu kwa sababu anajua huyu ndio atakayewatawala na kumiliki. Adamu akatoa majina, kenge, mbwa, anakuwa mbwa kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Hilo ndio kusudi la Mungu kwenye maisha yetu. Mungu ana mipango mizuri na maisha yetu. Mpango wa Mungu sio tuwe watu wa kuombaomba, sio tuwe watu wa kulia matatizo. Mpango wa Mungu sio tuteseke. Na watu wamefika mahali wanajua wokovu ni kulialia sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Hawataki kumiliki. Ni ubatili na kujirisha upepo. Mpango wa Mungu tutawale. Mpango wa Mungu tuvae vizuri, tule vizuri, ni mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sio namuona mtu anagonga chipsi yake, yai, sijui kisinia, oh anasa. Sio anasa, ni mpango wa Mungu. Haleluya. Ni mpango kamili wa Mungu. Vitu vizuri Mungu ameleta kwa ajili yetu. Bwana apewe sifa. Kaomba akaona vinapendeza, akampa mwanadamu atawale. Sasa leo hii tukiona vizuri ni ubatili mtupu. Usema bado hujakipata, endelea muombe Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ilifika kipindi watu ukiokoka ndio uvae ovyo ovyo. Kuna mtu jana tu nimekutana na Injili, afu yule kijana namjua, nitamfuata. Kaorozesha humo, kaambia kuvaa hereni, kupuliza perfume, kuzambi. Jamani, na joto hili tunuke na kikwapa na kaperfume kapo. Kama kapo katumie, kama hamna haina shida. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni mpango wa Mungu. Ukipendeza hata ukimpa mtu habari njema anaelewa. Ameongea mchungaji hapa, watu wanatembea na bakuli la kuomba sadaka. Wanaacha mpaka injili inatukana. Mtu ana spika yake, bakuli haliachi. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja wakati ile mihicha ya kutoka Kinyerezi kwenda Posta imekuja, tulikuwa tunaigombea, akapanda mtu mmoja. Amepanda tu akajitambulisha, natoka kwa mchungaji fulani, akasoma andiko zuri, akataka ahubiri, nikasema hii si ndio injili. Ani hata maneno mawili hakusema, akasema msiweke hela benki, msiweke hela Tigo Pesa, hela tupeni watumishi wa Mungu tule. Daladala nzima wakaguna. Alafu baba yake wa kiroho aliyemtambulisha anamiliki benki. Kuna jamaa sema, wewe babako si ana benki wewe, toka hapa. Ikawa vurugu. Bwana Yesu asifiwe. Ikawa fujo. Nakumbuka nilikuwa nimekaa kwenye daladala, nikatoa machozi. Jamaa mmoja pembeni akamwambia, ustazi vipi, mbona unalia? Nikamwambia injili inatukana. Yaani dakika maneno mawili anaomba sadaka. Nakumbuka nilikuwa nimekaa, yeye amesimama, nikaenda nikamwambia njoo, kaa hapo, subiri. Nikaanza na andiko lake lile lile alosoma. Nakumbuka nilikuwa nimefika, tulikuwa tuko Segerea. Kufika Tabata lelini tunakunja hivi, nimemaliza. Mtu wa kwanza akaniletea 10,000, wa pili 5,000, sijaomba. 75. Jamaa mmoja, wewe omba namba ya huyu ujifundishe, wewe unapata hela. Usimuona? Nikamwambia kwa sababu una njaa nakupa 5,000 tu ukanywe supu. Nikamwambia injili inajitegemea. Injili haihitaji kulialia. Wewe fanya ya Mungu, halafu Mungu ataamua watu wafanye ya kwako, sio uanze kutiatia huruma. Bwana Yesu asifiwe. Watu nikamwambia niliomba sadaka wapi? Umesikia umeomba? Wewe umeomba hujapewa hata 100. Sijaomba nimepewa 75,000. Bwana apewe sifa. Haleluya. Sasa baada ya Mahali nataka ni tukimbie tufike.
Baada ya Mungu kumwandalia Adamu mazingira mazuri, kila kitu kizuri, lakini ukisoma ile sura ya 3
mstari wa kwanza hadi wa 19, usisome, andika.
Sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 19, hapo unakuta
anguko la mwanadamu, dhambi inaingia. Bwana Yesu asifiwe.
Dhambi inaingia kwa Adamu. Adamu anasema ni huyu mke, mke anasema ni huyu nyoka. Nyoka naye basi tu kwa sababu alikosa cha kusema, lakini
angeendelea naye angesema cha kwake. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe.
Inapofika mahali swala la dhambi linapoingia, dawa ya dhambi ni kutubu, sio kutafuta visingizio. Ni huyu, huyu hapa. Nakwambia Adamu akasema huyu, yule mwanamke naye huyu, nyoka naye hatujui.
Unaweza ukasema mimi siwaelewi. Bwana apewe sifa.
Ile dhambi na anguko la wanadamu likaondoa utawala
na umiliki wa Adamu.
Tumesoma hapo kwenye mstari wa kwanza. Anasema ukatawale mpaka ndege wa angani na wadudu wanaotambaa. Lakini baada ya dhambi, ukisoma maisha ya Adamu, hakuna kutawala tena. Sasa Adamu anatawaliwa, mpaka mbu wanamtawala, wakimng'ata anaumwa malaria.
Dhambi imeleta balaa. Bwana Yesu asifiwe.
Magonjwa yanaingia, shida zikaingia, misiba ikaingia. Haleluya! Kwa sababu ya dhambi, anguko la mwanadamu likaleta balaa. Kusudi la Mungu.
Wengine wakaona kama limefeli, lakini halikufeli. Mungu wakati anamuumba Adamu alitengeneza plani B mapema kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Mungu alijiandaa kwamba kuna mahali Adamu ataleta shida. Kama itatokea Adamu ameleta shida, ukisoma Isaya 9:6,
Bwana apewe sifa.
Adamu ashaleta matatizo, dunia imeharibika, ulimwengu umechanganyikiwa. Isaya anasimama, anaiambia dunia, anawaambia wanadamu, msiogope, tazama kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, uwezo wa kifalme uko mabegani mwake. Anasema ataitwa mshauri wa ajabu, atakushauri kwenye kiroho, hata kama ulirudi nyuma utasonga mbele. Atakushauri kwenye uchumi, hata kama uchumi umeyumba utasonga mbele. Atakushauri kwenye afya, mshauri wa ajabu. Unahangaika na takataka sasa hivi unahangaika na kunyweshwa mafuta kwa sababu umekosa mshauri wa ajabu. Unamhitaji mshauri wa ajabu. Yesu akushauri juu ya imani unayotembea nayo.
Haleluya. Anaondoa kabisa ile hofu ya wanadamu. Isaya anazungumza kabla Yesu hajazaliwa kwamba msiogope. Pamoja na Adamu wa kwanza ameleta laana. Leo hii watu wanakutisha,
unatembea kwenye laana ya Adamu. Sikiliza, Biblia inasema kama Adamu wa kwanza ambaye ni Adamu kaleta laana, Mungu akaleta Adamu wa pili, Yesu akaleta baraka. Kama Adamu wa kwanza kaleta msiba, Yesu akaleta faraja. Kama Adamu wa kwanza kaleta magonjwa, Yesu anasema nimekuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Adamu wa pili ameleta furaha. Hatuhuzuniki kwa sababu Adamu wa pili ametuletea furaha.
Wale waliokuwa wanalia, ukisoma ndio usilie. Ukisoma vitabu vingine anasema usilie, yupo simba wa kabila la Yuda. Wakati malaika analia, kitabu kinatakiwa kifunguliwe, mihuri yake ile isomwe. Hakuna mbinguni wala duniani anayetikisa kwamba mimi nitakifungua.
Malaika analia, inatokea sauti inaambia usilie, yuko simba wa kabila la Yuda, atakifungua hicho kitabu na kuvunja mihuri zake, na
Baraka isiyokuwa na sababu haikupati vile vile, lazima usababishe.
Watu wanapenda kunukua hivyo. Laana isiyokuwa na sababu haiwezi kumpata mtu.
Ila baraka zisizokuwa na sababu anataka azipate. Hata baraka lazima usababishe.
Lazima usababishe ili zikupate.
Hujawahi kutana na wanadamu. Leo nataka nikwambie, nikupe dondoo za wanadamu. Bwana apewe sifa. Kuna watu ujue semina hii imewatoa mahali, imeweka sehemu nyingine. Kuna watu semina hii iliwakuta, sijui, mimi sijui, lakini kuna kitu kinaniambia iliwakuta walikuwa kwenye mazingira ambayo sio, lakini imewahamisha. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni mmoja wapo, mimi sitaki unifariji. Kama ni mmoja wapo, semina hii ilikukuta kwenye mazingira lakini imekusogeza, nyosha mkono. Sitaki unifariji. Ubarikiwe na Bwana, ubarikiwe na Bwana, ubarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Na Mungu yuko tayari kuleta semina hata kwa ajili ya mtu huyu. Muulize Petro. Yesu anamwambia Petro, leo tunapita makaburini. Petro anamwambia makaburini kumefungwa, kuna chizi anakata minyororo, anaua watu. Tupite tukahubiri makaburi au unataka ukawafufue wote? Tupite huku mjini kwenye watu. Akasema napita makaburini. Anamfuata Mgerasi, mtu huyu.
Adamu wa pili, nataka nikwambie, ametuletea furaha, ametuletea kicheko. Haijalishi wanadamu wanasema nini, ng'ang'ana na Adamu wa pili, ameleta mabadiliko.
Yesu akarudisha lile kusudi. Lile kusudi ambalo lilikuwa limepotea. Lile kusudi la kumiliki lipo sasa, liko hai. Bwana Yesu asifiwe.
Lile kusudi la kumiliki lipo hai. Kama kwa nini haumiliki?
Macho yako ya kiroho hayaoni. Hapa kwenye hili anga la suka, kwenye ulimwengu wa roho ukiangalia kuna kila kitu kipo. Magari yapo, nyumba zipo, viwanja vipo, wachumba wapo, yaani kila kitu. Shida kwenye ulimwengu wa roho unaona nini? Bwana Yesu asifiwe.
Kwenye ulimwengu wa roho unaona nini? Kama unaona matatizo, hata uombewe uwekewe na mikono, bado utaona matatizo. Unaona nini?
Na mtu mmoja aliponywa na Yesu akamwambia unaona nini? Akamwambia naona watu kama miti inaenda. Toka wewe. Wewe ulikuwa kipofu, uliona nini miti inaenda? Baada angesema sioni tu, eti naona watu kama miti inaenda. Hivi mnamuelewaga huyo? Ndugu yangu mnamuelewa? Naona watu kama miti inaenda.
Kile unachokiona
ndio majibu yako ya leo.
Lile unaloliwaza leo ndio majibu yako ya kesho.
Bwana Yesu asifiwe.
Biblia inasema maandalio ya moyo
ni ya mwanadamu, jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana.
Mungu analeta jawabu, maandalio ni ya kwako. Mtu atashibishwa matunda ya kinywa chake.
Unaona nini? Kwa nini umeng'ang'ania tu kwamba Adamu ameleta laana? Kwa nini ung'ang'anie huyu Adamu wa pili aliyoleta baraka? Juzi niliwaambia sasa hivi kuna maombi tu. Laana tukavunja laana ya ukoo, laana sija. Kwa nini wasilete maombi kwamba kila ukoo zina laana? Kuna koo nyingine zimebarikiwa, watu waliokoka tangia mwanzo hawana laana. Kwa nini waseme leo muje tuimarishe baraka za ukoo? Hauwezi toa leo. Wakisema una laana ya ukoo, lazima utoe. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa unatembea na laana, waambie Adamu kaleta laana. Waambie Yesu ameleta baraka, Yesu ameleta matumaini. Isaya anamtabiri kwamba huyo ni Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, mfalme wa amani, uweza
wa kifalme uko mabegani mwake. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu amerudisha ule utawala. Bwana apewe sifa. Kwa kifo chake msalabani. Wachana na ile waliokuwa wanafanya wao kila saa, wanachinja mbuzi, wanachinja njiwa. Akasema hapana, najitoa mara moja tu. Bwana Yesu asifiwe. Kazi yako ni kuamini. Shida ya kanisa tulilonalo sasa, wengi wao Mungu ashawasamehe siku nyingi.
Yesu amewasamehe. Shida wao kujisamehe ndio shida inakuja. Wao kujisamehe. Bwana apewe sifa.
Akiingia anaomba, anahitaji Mungu anibariki,
Linakuja wazo, wewe si ndio ulifanyaga na yale? Kama ingekuwa kumbukumbu ya mambo yaliyopita bado yanafanya kazi, Bwana apewe sifa, mimi hata maiki nisingeshika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa.
Haleluya. Unajinenea
nini kwenye maisha yako? Fika mahali unajiona wewe ni mtu wa balaa, wewe ni mtu wa mikosi. Hapana. Yesu alikuja akaondoa hiyo mikosi. Hizi unazopitia ni changamoto, zisikuvunje moyo. Nenda leo kama una kuku, nenda ukifika mchinje, afu kaa na kichwa kile, kichwa shika nacho, afu angalie kile kiwili kinavyopiga mkwala. Kile kiwiliwili cha kichwa cha kuku hakina, kinapiga mkwala, hata mtu mzima anaweza akakimbia. Wewe vipi, kichwa si hiki? Ndivyo alivyo shetani. Yesu ashammaliza.
Haleluya! Hayo anayokuletea ni maluweluwe. Waambie ninaye Bwana aliyeshinda pale msalabani, huyo ndio chanzo cha ushindi wangu.
Kwa Yesu amerejesha kutawala na kumiliki zaidi ya Adamu. Bwana apewe sifa. Ni haki yako kutawala, haki yako kumiliki.
Wala yani anahitaji sijui mtu akwambie maombi maalum akufungue sijui laana, sijui akufungue sijui nini.
Yesu ameshaingia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunasikia mchungaji anasema tutakuwa na maombi.
Kwa sababu gani? Tunatangaza maombi kwa kanisa zima.
Yesu tofauti na Adamu. Bwana apewe sifa. Adamu aliwaachia waombe makuhani, ndio maana akaharibu.
Yesu akasema sasa kila mtu atamke kwa kinywa chake yale mawazo anayojiwazia, hayo ndiyo yatakayo.
Wanadamu wasikuvunje moyo. Ngoja leo nilikuwa naitafuta hii point, nitaka ni wanadamu wasikuvunje moyo. Wanadamu ukiwaambia hivi, wanadamu sasa hivi ukikaa ukiwa unasema jamani, nahisi kufa kufa, watasikia lazima watakwambia wewe usitamke hivyo, kinywa kinaumba kwa wanadamu. Yani lazima tena wakanisa, ukitamka kwamba nahisi kufa kufa vile, watakwambia usitamke hivyo, kinywa kina. Sasa wafuate hao wanadamu. Wewe bwana, nahisi kumiliki gari, kujenga nyumba. Wewe hivi unafikiri gari rahisi? Wewe utasikia wamekuja na mstari kabisa. Hata Biblia imesema usinie makuu. Jamani, mbona kwenye kufa mmesema kinywa kinaumba, huku kwenye kubarikiwa ndo hakiumbi?
Bwana Yesu asifiwe. Hao ndo wanadamu, wasikutoe kwenye mstari. Endelea kung'ang'ana na Yesu. Nataka nikwambie baraka zako zipo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa.
Haleluya. Wapambanaji wengi waliotoboa,
labda tumie hiyo lugha kwa sababu ndio mnaipenda.
Waliotoboa ni wale ambao walifanya kazi pamoja na Mungu, wakafanya kazi ya Mungu kwa kutumia akili zao, nguvu zao. Biblia inasema hivi, mpende Bwana Mungu kwa nguvu zako zote na kwa akili yako yote na kwa mali zako.
Kwenye kumpenda Bwana Mungu kwa nguvu hatuna shida. Ndio maana hata shetani akipita kule, hiyo hamna shida. Hata kwa akili hiyo hamna shida, tunajitahidi. Shida inakuja kwenye mali. Bwana Yesu asifiwe.
Hapa
mtu anataka atawale na kumiliki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa.
Haleluya. Lazima upambane, lazima upigane.
Nitakuonyesha watu wa kupigana nao. Kuna mataifa 7 yenye nguvu. Kwanza kabla hapo naomba tusome Ufunuo 5:10. Ufunuo 5:10. Msomaji wangu, kabla sijahama mada, some Ufunuo 5:10. Mungu ametoa ahadi ya kumiliki.
Ukawafanya kuwa ufalme na Nao wanamiliki juu ya nchi.
Nao wanamiliki juu ya,
Sio mbinguni. Kuna watu wamekata tamaa hapo, wamwambia tutamiliki mbinguni. Unasoma Biblia ipi?
nao wanamiliki juu ya nchi. Wanamiliki, wana vitu.
Siku moja nilikuwa nawaambia kanisani kwangu. Ndio maana hata ukopesheki, hata kanisani hawataki kukopesha. Hakuna unachomiliki. Niangalieni, hii nayo ni kiroho. Nitolee macho mimi usiogope. Nikamwambia hivi, ndio maana saa nyingine watu wanashindwa hata kukukopesha, hakuna unachomiliki. Mtu anapiga hesabu, huyu nikimkopesha yule asiponilipa nitamnyang'anya nini? Pochi tu yenyewe handbag ya 700. Sasa nitauza nini?
Haleluya! Haleluya!
Achungu lakini dawa. Twende tumeze hivyo hivyo ili tufaulu. Bwana Yesu asifiwe.
Wanaomiliki wanakopesheka. Hata benki ukiomba mkopo
Una nini? Bwana apewe sifa.
una nini?
Benki ukiomba mkopo
Wanataka waone, je, huyu kweli anakopesheka,
anamiliki nini? Hata kajianza kujifunzia kumiliki kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Bwana asifiwe. Haleluya!
Lazima
Ambaye anamiliki. Bwana Yesu asifiwe. Pale nyumbani kwangu pamoja na mchungaji, ugomvi pale nyumbani hata leo umetokea mimi na mke wangu. Mimi sitoi sadaka bwana. Mama mchungaji unasikia? Mimi simpi sadaka mke wangu. Sitoi. Sawa? Yaani asubuhi tena kanichokoza, nikamwambia wewe vipi? Asubuhi kanichokoza. Sitoi. Na baba ni.
hela ya kikoba,
Hakuomba.
hela ya mchezo, anapambana mwenyewe, naambia najiongeza, ukiniachia 10,000 naweka buku, natoa kwenye mchezo na kikoba, kwenye sadaka.
Naomba sadaka. Toka. Bwana Yesu asifiwe.
Mimi nakwambia asubuhi nimekiwasha, kaziona bukubuku zangu nimeziweka hapo, wasema
Naomba na sadaka buku, nikamwambia wewe sikupi. Sasa nikamwambia sikupi. Mbona nishatangaza miaka mingi kwamba nitatoa kila kitu lakini sitoi sadaka. Mimi sikupi hela ya sadaka. Wewe tubanike, tulishe hata matembele hiyo hiyo 500 500 mpaka Jumapili ienee sadaka. Mbona kwenye kikoba unazo? Kwani hamchezi michezo nyinyi?
haleluya, haleluya. Mungu anambariki mtu ambaye anatoa sadaka ya kwake mwenyewe, sio muda wa kwenda kutoa mtu amekaa pembeni
Eti amgawie ili akaonekane kwenye kikapu. Wewe umeenda kuonekana kwenye kikapu.
ya kwako.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Haleluya. Umeshindwa hata kutoa zaka tu imekushinda. Umesuka nywele za 40,000. Hiyo 40 uliopewa kusuka ni ya kwako kwa sababu kichwa ni cha kwako. Ila tu usitoe zaka hela ya kula ya familia, ile sio yako, ni ya familia. Lakini ya kwako kanunue kitenge. Nimwambia mke wangu, nikikwambia kanunue kitenge ni ya kwako. Bwana apewe sifa.
Nikamwambia nikikupa kasuke za Kimasai
30, 40, ile ya kwako itolee zaka ile. Haleluya.
sasa unakwepea wapi? Hatupambani ili sasa nakwambia, ili umiliki na kutawala lazima upambane. Lazima upambane tena na mataifa. Biblia inasema mataifa 7 yenye nguvu yako mbele zako yanazuia ili usitawale
Na kumiliki. Wapo maadui tutawasoma
7. Hapo Biblia inasema wana nguvu.
Ngoja kabla hatujasoma hao maadui saba tusome mtu mmoja alichanganyikiwa.
Unaweza ukakaa mahali ukajiona uko peke yako, ukajiona huna ndugu, ukajiona huna wa kushirikiana nao, mpaka ukalalamika. Nataka watu wapo, ndugu zako tupo, wa kukutia moyo tupo.
Soma Kumbukumbu la Torati 7:1. Huwezi miliki bila kupambana. Kwanza, Bwana Mungu wako
Bwana Mungu wako atakapokutia katika nchi uendayo
atakapokutia katika nchi unayoiendea ili umiliki,
kuimiliki, atakapoyang'oa mataifa mengi
atakapoyang'oa mataifa mengi watoke mbele yako, Muhiti na Mgerashi na Muamori na Mkanani na Mperizi na Mhivi na Myebusi, mataifa saba makubwa.
watoke mbele yako, Muhiti na Mgerashi na Mwamori na Mkanani na Mperizi na Mhivi na Myebusi, mataifa saba makubwa.
Nisikilize, haleluya! Lazima upambane na hizo roho saba. Tutazichambua alafu tujue, alafu ujipime mwenyewe. Kipima joto unacho mwenyewe, roho ipi inakutesa? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Lazima upambane nazo ili utawale na kumiliki. Roho ya kwanza, Muhiti. Muhiti. Nani? Muhiti. Muhiti ni roho ya hofu, mashaka na kutokuamini. Muhiti. Muhiti ni roho ya hofu, mashaka na kutokuamini. Vikiingia ndani yako, nataka nikwambie huwezi miliki. Umejaa hofu, umejaa mashaka, huna imani. Kila jambo ukitaka kufanya hiyo biashara ilimuua shangazi yangu. Kwa hiyo Bwana apewe sifa. Roho ya hofu, roho ya mashaka, kila siku wanakushuhudia walioshindwa. Tatizo lako unapenda kusikiliza shuhuda za watu walioshindwa. Miaka fulani nikiwa mshirika tena mchanga mchanga, kuna kipindi kile wanauza zile za kaseti zile. Kuna ushuhuda mmoja ulitoka Kongo kwa mama mmoja alikuwa anaitwa Domitira. Alienda kuzimu. Waliuza zile kanda Dar es Salaam, ziliuzika kweli. Niko mshirika, yani ndio mchanga mchanga, wakaniambia nunua, nikamwambia sinunui. Nikamwambia bibi anasema kanda zote zimejaa tu. Namba 1, namba 2 zilikuwa mpaka namba 10. Zote zimejaa ushuhuda wa kuzimu. Nikamwambia mimi sina mpango wa kwenda kuzimu. Nataka nikujue kiwango hicho. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni roho ya kukutia hofu. Kuna mchungaji mmoja alisimama akawa anafundisha, nilijaribu kumfuatilia. Majina 99 ya majini. Mimi niliwaambia akimaliza yeye ashakuwa jini la mimi. Nakwambia 99 kila siku akufundisha. Tayari hofu inaingia kila saa, unaona majini. Hauwezi ona tena ukuu wa Mungu. Hauwezi ona tena nguvu ya Mungu. Tunatakiwa tuziseme nguvu za Mungu. Uweza na baraka. Kuna somo wanafundisha linaitwa nguvu ya kusikia. Vile unavyovisikia kila siku ndio matokeo hapo. Kama kila siku unasikia kufilisika, utafilisika tu hata kama hutaki. Bwana apewe sifa. Kama kila siku unasikia kuponywa, nataka nikwambie hata kama unasumbuliwa na nini utaponywa tu, kwa sababu kuna nguvu kwenye kusikia. Biblia inasema yule mwanamke aliyetoka damu miaka 12, matatizo yalianza kuisha sio alipokutana na Yesu. Kuna mstari hapo unasema aliposikia habari za Yesu, aliposikia habari za kubarikiwa, aliposikia habari za kumiliki, aliposikia habari za kuponywa, ufahamu wako ukaponywa. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Unapenda kusikia nini? Unapenda kusikia majungu tu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Una rafiki yako kanisani, hata usipokuja hakushuhudii hata hapa. Halo, Bwana asifiwe. Tumejifunza leo kusudi la Mungu kumuumba mwanadamu, kutawala na kumiliki. Hata akishindwa kueleza, akikwambia kutawala na kumiliki, si umeelewa? Una rafiki usipokuja, subiri nikupe ubuyu. Yule mama nani unamjua eh? Katuvunja mbavu leo. Atujia na dera. Ndio habari hizo zimeacha kuja kanisani ndio umesikia hapo ubadilike. Yaani hizo ndio zikubadilisha. Bwana apewe sifa. Haleluya!
Kwambia muhiti ni roho ya hofu, mashaka na kutokuamini.
Hapa tutaelewana. Sasa hapa nataka kumalizia hizi roho saba. Nikikwambia simama, hata kama wewe mvivu vipi, simama. Sasa simama. Twende hapa sasa tunashambulia. Simama, inukeni, inuka kwenye kiti.
Inuka ili utawale na kumiliki. Roho ya kwanza kupambana nayo ni roho ya muhiti. Sema, roho ya muhiti, toka mbele yangu. Roho ya hofu, roho ya mashaka, roho ya kutokuamini, leo na kupiga kwa jina la Yesu. Sina mashaka na kubarikiwa kwangu, sina hofu na kumiliki kwangu. Leo hii naipiga hiyo roho kanisani kwetu, ndani yangu, kwenye familia yangu. Roho ya muhiti toka kwa jina la Yesu.
Pigie Yesu makofi na vigelegele. Tukae, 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 tukae.
Haleluya!
Tunazipiga zote mpaka ziishi. Bwana apewe sifa. Mashaka yakiondoka, hofu ikiondoka. Nimekwambia nimeingia hapa mjini nauza kahawa, natembea na moto kama kibwengo. Mimi hapa mjini maskini wenyewe walikuwa wananicheka. Hakuna kitu kibaya maskini akikucheka. Bwana apewe sifa. Mimi nilikuwa nasubiri mvua inyeshe, maji yakizichukua kanda mbili yakiziweka mahali, na mvua ile ya kwangu yenye waya nachukua iwe nyekundu nyeusi twende. Lakini kanisani sikosekaniki. Kwenye mkesha nipo. Juzi niliwaambia wakati nauza kahawa natembea na moto kama kibwengo, hivi vinyoleo vyote viliungua, maana deli linacheza hapa jirani. Sadaka yangu ilikuwa shilingi 50 ya noti, sitoi mangwarangwara.
Haleluya! Haleluya!
Alafu mimi na mchungaji, mchungaji na mimi. Ukimsema mchungaji, ukimsengenya mchungaji, hata kama tuko wawili, nafikisha habari. Ukimsema mchungaji mko wawili, yule wa pili akipata habari hapati shida, nani kasema, maana mlikuwa hapa. Mimi nataka laana. Mimi nataka laana.
Na silali.
Niliwaambia mimi kwenye mambo kama ya hoyo huko friji langu huwa haligandishi.
Silali.
Wenyewe hapa hata hapo kwenye ofisi ya askofu wanajua. Mambo huku nje akiwa nishapiga simu saa nyingi. Fulani. Kamwambia nani?
Kanaambia mimi.
Mimi nataka matatizo. Bwana apewe sifa.
Haleluya!
Pale kanisani nakumbuka wakanibatiza jina, wakaambia achana nayo, hiyo ni remote ya mchungaji. Nikamwambia sawa. Siku nikapewa kuhubiri, nikawauliza swali, wangapi wana TV? Wakanyosha. Nikamwambia wangapi wiki hii wameigusa TV yao? Mmoja akasema mimi nimeiweka ikutani na machuma mwaka mzima sijawahi kuigusa. Nikamwambia wangapi wana remote? Wangapi wameigusa? Akamwambia jana tu nilikuwa nayo remote. Nikamwambia bora uwe remote ya mchungaji. Haleluya! Kuliko uwe TV kila siku ukae peke yako ukutani. Kamaliza.
Wakakaa
Wakaambia achana nao, hilo linaburuzwa na mchungaji. Nikapata kipindi nikaambia bora niburuzwe na mchungaji hata kama nitachubuka breki ya kwanza paradiso, kuliko niburuzwe na msinzi breki ya kwanza chumba namba 6. Mimi nataka matatizo.
Haleluya! Kwa hiyo ondoa hofu
kwa jambo lolote unalolifanya. Unafanya biashara, ondoa, achana na watu. Hii biashara ilimfilisi mtu, sijui. Yaani kuna watu wana hela, wanaziangalia hela utafikiri wanafuga ndevu, hawataki hata kuzizalisha zimu. Mwisho wa siku inapanda pressure. Na rafiki yangu mmoja hivi, mdogo mwenzangu, aliuza mtama, tena mimi ndo nilimpeleka pale Ilala kwenye kiwanda cha Kongo Kiwasi. Nilikuwa na dili ya kuingiza mtama, nikammegea pale. Sasa alikuwa na mtama mwingi, akapata, akauza ule mtama. Akachukua hela benki aziweki nyumbani, akanunua bastola. Sasa anaenda kuoga, anataka akaende nazo, maana akiwa huko anatetemeka, anahisi mtu anamuona. Siwafiche, mwaka huu alikufa kutumia ile hela. Yaani ugonjwa ukamwingia, nikamwambia wewe vipi? Anambia bwana, nikienda kuoga naenda na bastola. Alafu akili anambia sasa bastola ya nini, hela umeacha huko. Naenda kuchukua hela nije nioge nazo. Anambia tunataka kuloa.
Hofu.
Bwana Yesu asifiwe.
Hofu.
Unamiliki ka bodaboda kako kamoja, hofu ya kuongeza kapili, ongeza na ya tatu, ongeza na ya nne, ongeza na ya tano. Haleluya! Una kajumba jenga na kingine, weka na wapangaji. Ukija hapo ambie mzee wa kanisa nina tangazo. Nahitaji wapangaji. Watangazieni kule na nyumba yangu napangisha. Masharti ya nyumba. Kwa hiyo kuna masharti ya nyumba ambayo ukienda chooni upige hodi. Na mimi na masharti yangu. Masharti la kwanza la nyumba yangu, mpangaji wangu lazima asali ninaposali mimi. Sharti la kwanza la bodaboda yangu, ukiendesha Jumapili hamna kuendesha, tukutane kanisani nilipo mimi. Mimi napenda bodaboda zangu nizione nje kanisani Jumapili. Acha hofu, kumiliki kuko jirani, weka imani. Nataka nikwambie, weka. Mungu sio mtu. Mungu haangalii kama unavyoangalia wanadamu. Kwa baba yangu alikuwa ananisomesha, baba mdogo akala mali zote za marehemu, sikusoma. Sasa kwa hiyo kama ukusoma ndio achana na hiyo habari, anza upya. Na hiyo kurasa futa. Alinidhulumu, achana naye. Wewe amekudhulumu, yani mwenzio ananenepa tu. Saa nyingine uwe kama nguruwe basi. Wewe unasema na watu wawili tu kanisani unataka kuhama, unakonda eti kisa watu wawili wanakusema. Nguruwe anasemwa na dini nzima na bado ananenepa tu kila siku. Wewe watu wawili tu eti unakonda kwa ajili ya watu wanakukondesha kabisa, unanyong'onyea. Waliuliza lile jamaa, dini nzima wanalichukia kile katika. Kwanza mimi sina habari na watu. Haleluya! Haleluya! Acha waseme, simama na Yesu, songa mbele. Wakisema tutaona, waambie na mtaona kweli. Waambie mtaona kweli. Kama hamuoni vizuri, waambie tafuteni na miwani. Bwana apewe sifa. Mataifa saba ya kupambana nayo ili umiliki. La pili, lazima hofu iondoke, macho yaone, jicho likiona, jicho la rohoni. Mtu wa pili au taifa la pili la kupigana nalo ni Mgirigashi. Sema Mgirigashi. Sema Mgirigashi. Mgirigashi ni roho ya mafarakano, roho ya chuki. Ikiingia mahali hamna kitu. Huwezi miliki. Kukiwa na mafarakano kwenye ndoa, kukiwa na mafarakano kwenye familia, kukiwa na mafarakano kwenye idara, kukiwa na mafarakano kwenye kwaya na chuki, hapo hakuna kumiliki. Bwana apewe sifa. Mgirigashi ni roho ya chuki na mafarakano. Mungu ni Mungu wa amani. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyo kujia. Mungu hakai mahali penye mafarakano, mahali penye chuki. Wala Mgirigashi akiingia ndani ameleta mafarakano, analeta chuki, unawachukia watu. Kuna mtu aliniambia nakuchukia, nikamwambia kwa nini? Akaniambia hata sijui. Yaani hata kinachomchukiza hajui. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. We tutapambana nazo hizi roho hata uchoke vipi. Tunapambana nazo zinaisha sasa hivi. Haleluya. Simama juu tena wewe, simama, simama. Sema wewe Mgirigashi. Roho ya mafarakano, roho ya chuki, toka kanisani kwetu, toka nyumbani kwetu, toka kwenye familia yetu, kwa jina la Yesu. Roho ya mafarakano kazini, mtaani, toka na kupiga kwa jina la Yesu. Huna nguvu kwenye maisha yangu, ewe Mgirigashi. Kuanzia sasa sina mafarakano, sina chuki na mtu. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Tukae. Hawa tunao tu hao. Bwana Yesu asifiwe. Hawa tunao. Mngoni anakuambia nyumbi bombi. Mguu wa shingo, mguu wa roho. Mpaka Bwana Yesu asifiwe.
Mungu mwenyewe amesema haya mataifa yako 7 yana nguvu, lakini tena kukushinda wewe. Ila Mungu akasema ukipambana nayo
lazima utawale na kumiliki. Kwenye imani tulionayo hii sio kama Simba na Yanga. Simba na Yanga wakiwa na mechi hata watambiane vipi, tunakufunga waongo mpaka mpira uishe ndio wanajuaga nani anashinda. Lakini huku kwa Yesu hata kuwe na mapambano tunajua tushashinda kwa sababu ushindi ashatangaza.
Haleluya! Biblia inasema sisi ni washindi kwa sababu aliyetupenda ameshinda.
Kwa hiyo vita yoyote unayopitia ya magonjwa, ya ndoa, ya watoto,
una uhakika wa kushinda kwa sababu unayemwamini ameshatangaza ushindi.
Si hatubahatishi kama Simba na Yanga. Eti dakika 90 sitaamua, hapa dakika 90 haziamui. Bwana apewe sifa. Sasa ogopa mtu hapo, ndio hiyo unataka ukiyajua wewe unakuwa sugu. Na kipindi niliumwa. Niliumwa kweli kweli, niliumwa hasa, nitaka kuniondoa. Yaani niliumwa, ukisikia kuumwa kweli. Kumbuka nilidondoka usiku nikaokotwa nikapelekwa hospitali huku niko nakumbuka sijawahi lia eti mama nakufa, utakufa na tunakula maharage. Nakwambia niko Yesu. Yesu. Yesu mpaka hospitali. Daktari kanipima, kanipima, vipima, ananiambia huumwi chochote. Nikamwambia unasemaje? Huumwi chochote. Nikamwambia niwekee drip nipate nguvu nirudi. Weka drip. Akaniwekea, nikapata nguvu. Ni muda tu utoshi ningekushuhudia kisa kilichoacha niumwe. Mtu alikuja kanisani kwa sababu kanisa lilikuwa liko wazi, hapa madhabahuni niliokota kisu kipya madhabahuni, nikakisahau nikakiweka kwenye pochi. Nikajua labda wapambaji wamesahau. Miezi mitatu nakuja kutafuta, huyo hakuna mwenye kisu. Kisu taanza kukata tumboni. Daktari alivyoniambia siumwi chochote, nikamwambia nitundikie drip 3 nipate nguvu. Nilivyorudi tu siku 4. Kwanza nilichukua kile kisu nikakipiga shoka kikagawanyika, nikamwambia Mungu, kama ni kisu chenyewe hamna shida, ila kama ni kisu cha yale mambo mengine nishamgawanyo. Mtu alivimba tumbo wakapeleka Peramio, Peramio wakarudisha Dar es Salaam, kurudisha Dar es Salaam wakamfanyia operation, wakatangaza amepona, ametoka leo kwenye operation. Baada ya nusu saa nitolee. Sikwambii ni wapi nilienda kusika. Nilienda kusika. Tena nilitafuta mtu ana kuruza lake, nikamwambia nitalijaza mafuta, nimeweka kichwa. Naona tu baadhi ya watu wanaonyeshea. Kale kachawi. Kale kachungaji kale kako kingazi kana marefu kachawi. Nikamwambia safi. Ukisikia mtaani kwako walishaanza kukuambia mchawi, usilielie. Huwezi jua. Mtu kaja kukuangia kwenye nyumba, Mungu kaigeuza nyumba imekuwa kidimbwi mpaka chura wanalia. Walisema yote. Mmoja akaambia, mtu gani ukienda kuroga nyumba inageuka inakuwa mnazi na mpaka na madafu. Sasa namna hiyo wasitangaze wewe mchawi. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo nakwambia lazima tutapambana nao na lazima wapigwe, kwa sababu tuna uhakika na Mungu tunayemwamini. Hatuna mashaka na Yesu.
Hatuna mashaka na jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Wachana na mtu unatishwa na mtu anatembea na mimaji. Ukisahau. Kumbuka siku moja nilikuwa Upareni huko. Nenda kijiji kimoja kinaitwa Buchama. Naume wanaroga kile kijiji. Nimeenda Kigoma, wanaambia Kigoma kiboko wale cha mtoto. Kigoma sana sana walinyanyua tu kitanda changu, wakaninyanyua saa 8. Nakumbuka nilisema hata sikemei, niliwaambia wewe mjinga ni. Nyanyua na upande huu nibembee, unanyanyuaje upande mmoja? Siwafichi. Alikiachia akafyonza. Mimi katika watu sishughuliki nao wachawi. Ninaanza kuwa mnapoteza muda wangu. Sasa nilienda hicho kijiji kinaitwa Vuchama huko. Shughuli ipo huko pale. Hao watu wana yani nilipambana nao siku ya mwisho namaliza mkutano, wanajiandaa kunikaribisha, nikaingia chooni. Nisikia kama tumbo linaleta shida. Na kama unavyojua ukiingia chooni hauwezi sahau tia komeo. Weka komeo. Baada ya tumbo nikashangaa damu imeanza kutoka puani. Nalo shati mpaka leo nimeweka. Napenda sana ukumbusho. Wale wakasikia kule kule chooni.
Alafu kanisa naenda sio la kiroho, hakuna kanisa la kiroho hata moja. Wakasikia nasema
Kwa jina la Yesu toka.
Wakaja wanagonga, Jose, Jose. Nikamwambia tulieni bwana wewe. Vipi? Ah, tumesikia umekemea. Nikamwambia kwani kukemea chooni kuna shida gani? Bwana apewe sifa. Nikamwambia kuna shida gani? Nimetoka damu, ambia badilisha shati. Nikamwambia nibadilishe la nini? Naenda nalo hivi hivi kuhubiri. Wala usipate shida, mimi niko safi. Nilivyosimama nikamwambia, na kulikuwa na jirani tu hapo pembeni kuna msikiti na nilijua walichokifanya. Nilivyosimama nikamwambia uzuri wa kumwabudu Mungu ambaye anatembea moyoni ndio huu. Nikamwambia shida ingekuwa Mungu wenu nyinyi, Mungu wenu mimi najuaga haingiagi chooni. Ukifika chooni anabaki mlangoni, na ndio maana wengi huwa mnaparalazi chooni. Lakini huyu nilionayo natembea nayo, likienda chooni yuko tu.
Haogopi chochote. Kwa mahali popote utakapokwenda uko salama.
Usiogope kupambana hata kwenye daladala ukiona mambo yamekaba, kwani lazima utoe sauti jina la Yesu. Siku moja sikuwaelewa elewa kwenye darasa, kwenye daladala nikajisikia kuwaombea wote. Niliwagusa wote bila kujua. Wote nikasema Mungu leo nataka niwaombee wote. Nikipita so wewe vipi na nakuja huko. Dereva alikuwa wa mwisho. Alafu nikajisikia tu moyoni amani nikashuka. Bwana apewe sifa.
Mtu wa tatu au taifa la tatu,
Sema Mkanani.
Sema Mkanani. Mkanani ni roho ya kuvunja moyo.
Hii imejaa sana makanisani.
Roho ya kuvunja
moyo. Na dawa ya hii roho ya kuvunja moyo ni moja. Wewe kataa kuvunjika moyo basi.
Mimi hii roho wala haina dawa nyingine, ni wewe unayevunjwa moyo unakataa.
Sivunjiki moyo sasa. Bwana apewe sifa. Unajua watu wanafikiri roho ya kuvunja moyo mpaka wakushambulia. Unataka kufanya hili, anakuambia hautaweza. Washakuvunja moyo. No, na waamini. Hakuna kitu kizuri kama moyo ukiwaambia. Moyo huu moyo, hii speaker, moyo ukiamini ni andazi. Nataka nikwambie hata aje nani. Utamwambia hilo andazi, moyo. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa Mkanani anakuvunja moyo, ndio maana unashangaa
kila mahali unakwama. Kila ukitaka kufanya hivi. Mimi kuna mtu aliniambia naanza kuhubiri, aliniambia wa kuhubiri utakuwa wewe. Simtaji jina kwa sababu huyu naye ndo anamuongoza, anamuita askofu huyo mtu. Lakini kanaambia mimi naanza kuhubiri, nimemkuta anahubiri, akaniambia wa kuhubiri utakuwa wewe. Mwaka juzi kawaambia watu, achaneni na yule mtoto anatumia nguvu za giza ndio maana anapata mialiko. Sikukubali kuvunjika moyo kwenye ile kauli wa kuhubiri utakuwa wewe.
Kwani wao waweze wana nini ati sisi tushindwe tuna nini? Kataa kushindwa. Kwani wao wana nini wanaweza? Wao wafanye biashara wana nini? Wao wabarikiwe wana nini? Wewe ushindwe.
Ni Mkanani, roho ya kuvunja moyo.
Simama, sema ewe Mkanani, roho ya kuvunja moyo na kutangazia
leo, najitia moyo mwenyewe, sivunjiki moyo kwa jina la Yesu. Wavunja moyo
na wasambaratisha kwenye biashara yangu, kwenye ndoa yangu, kwenye familia yangu, wavunja moyo na wapiga kwa jina la Yesu.
Pigia Yesu makofi. Halo! Piga kabisa, yani unampiga unamsambaratisha mvunja moyo mpaka mwenyewe anavunjika moyo.
Dawa ya mvunja moyo atakiwa unakataa kuvunjika moyo mpaka mwenyewe anavunjika nini?
Bwana Yesu asifiwe. Mungu tu. Kuna kamama kamoja kwenye Biblia, kuna diwani alikuwa anakisumbua sumbua anaitwa Kazi, yule ni diwani. Kalikuwa kanadai haki, kakaenda. Biblia inasema yule Kazi ajali watu, mfezuli, mwenda wazimu, huwa asikilizi watu. Akakutana na kamama ambao akavunjiki moyo.
Odi. Habari ya saizi?
Siji meno akana.
Na nimekuja kufuatilia mambo yangu.
Sasa hata mkaribishe.
Hivi leo siku gani? Leo Jumapili. Njoo kesho. Hata akaseme haya kesho hapa hapa. Hodi, uliniambia nije leo. Ndio yule mama. Ah, kumbe njoo Jumatano. Akasemi sasa mbona unanizungusha? Ah, akisema tu njoje kanaondoka. Siku ikifika kamefika. Mara mwenyewe akatamka, ingawa sijali watu, sisikilizi shida ya watu, lakini huyu kwa kunisumbua huku, maanake nateseka mimi sasa, sio yeye. Mvunja moyo huyu, yaani anavunja moyo mpaka anaona nguvu zake anapoteza. Haleluya, Bwana apewe sifa. Kuna mtu alinivunja moyo wakati nimehamia kanisani, nilikuwa napenda kuwahi, alafu yeye ndo alinipeleka akaniambia, wewe usiwe kiherehere, unakuwa kama Biblia, kila saa uko kanisani, kila saa uko kanisani, hata mimi mwenyewe nilokuleta siko hivyo, wacha. Nikamwambia kaa kaa hapo chini, nikwambie. Unataka kuniambia nini? Mimi ndo nimekuleta. Nikaambia siku ulionileta tu, uliponifikisha hapa kanisani Bonde la Baraka, uliponifikisha hapa kambi ya Waebrania, mkataba na wewe nilichana, nikasaini mkataba mpya na Yesu. Kwa masharti yangu na mkataba wangu na Yesu wewe huyajui na yajua mimi. Hey! Hata wavunje kwamba anacheza kwa sifa kwenye nani, kwenye kwaya anati, yani wakikwambia kwa sifa ndio unaongeza. Kesho kama ulikuwa unapeleka hivi anza kwa. Haleluya! Haleluya! Nilikuwa na mshirika ananiletea Mhehe, alikuwa ananiletea nyama kila Jumamosi ili nile supu. Wakamsema kanisani, unajipendekeza kwa mchungaji kila siku. Nikashangaa ameacha. Nilivyomuuliza sema niliowakuta kanisani wakongwe, kuna watu wakongwe, sio wote. Yaani wanakuwa wakongwe mpaka wanakongweka. Eti wewe umetukuta wewe unampelekea mchungaji nyama, acha kujipendeza. Nikamwambia kuanzia sasa lete nyama usiweke kwenye mfuko. Iache nje nje, alafu hakikisha umepita kwa wote wame. Bwana apewe sifa. Haleluya! Nikamwambia ukiona haitoshi lete Jumapili madhabahuni na mfuko mweupe ule unaoonyesha. Iweke hapa na mimi niibandikie mikono. Nakubalije mtu akupoteze kwenye baraka zako? Kisa tu anajua kuvunja moyo. Waambie safari wavunja moyo, shughuli mnayo, mtavunjika nyinyi. Haleluya! Hatuvunjiki moyo, watavunjika wao. Hey! Bwana apewe sifa. Unaionaje? Safi. Kuna kuvunjika moyo. Mpaka wavunjike moyo. Wakati yani hakuna kukata tamaa. Mbele kwa mbele mpaka kieleweke. Bwana Yesu asifiwe. Akisema unajipendekeza kwa mchungaji ndio unaongeza. Bwana apewe sifa. Haleluya. Akisema unafanya hivi, hakuna kufanya kwa siri. Hakikisha yule anayesema aone. Haleluya. Haleluya. Hakikisha ameona. Kama unampa mchungaji hela ya soda, ukiona anakuongea hivyo siku unampigia simu. Na hela ya soda hapa ya mchungaji, hauendi huko nikutume. Nilikuwa sina nafasi. Nikafikiri unaenda nikutume. Bwana apewe sifa. Hiyo ndo dawa ya Haleluya! Mimi nataka nikwambie, mimi mpaka mimi nilishawahi tangaza nikiwa mshirika, niliwahi tangaza anayejua kukwaza aje anikwaze mimi. Anayejua kukwaza. Kuna mama mmoja yuko pale tumesali naye mpaka nimemwacha. Wanamsifia kwa kukwaza. Alienda kwa mtu Mwaisunga analia. Nikamwambia namtafuta anayejua kukwaza aje anikwaze. Akaja mzima mzima. Moja tu kwanza sikwaziki. Alafu nikamrejeshea kidogo, tukaenda, ni mchiwa wewe. Wakaambia muache yule. Haleluya! Najua aliyenileta hapa ni Yesu. Sifa za kuwepo kanisani, sura ya kuwepo kanisani sina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Mimi nimekuwa sijakuta ndugu yangu yoyote anaenda kanisani. Sasa usiniambie.
Wewe najua. Sasa uje tu na miguu yako miwili kama kijiti cha manati, unitoe kwenye mstari. Wanne wanakwenda kuisha, usiogope, tunawamaliza. Mpelezi, sema mpelezi. Mpelezi ni roho ya kutokujitoa. Roho ya kutokujitoa, nguvu zako, maombi, kufunga ufungi, kufanya kazi kwa bidii ufanyi. Kwa ujumla mpelezi ni roho ya uvivu wa kazi. Sasa huwezi toboa kama una roho hiyo ya mpelezi. Ujitoi, kila kitu unafanya tu kwa ulegevu, na Biblia inasema alaaniwe afanyaye kazi ya Mungu kwa ujitoi kwenye, yani ujitoi, yani kila kitu wewe, yani ili mradi tu upo. Hata wakisema jambo kanisani anaambia wanajua wenyewe. Wenyewe kina nani? Simama tumpige mpelezi kwa jina la Yesu. Roho ya mpelezi, roho ya kutokujitoa kwa nguvu zangu, kwa maombi ya kufunga na kuomba, kwa kufanya kazi kwa bidii, roho ya uvivu wa kazi, wa maombi, wa ibada, toka ndani yangu, toka kanisani. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Tumemalizana nayo, tunaingia namba 5, roho ya Myebusi. Sema Myebusi. Ndio, majina yao wenyewe ya kipepo pepo tu. Yaani hawa kweli, haya kweli, haya kweli ni yanazuia baraka. Mjina tu wenyewe Myebusi. Yeah. Ndio umekaa hapo Myebusi unakinga usimiliki. Tunatoboa. Tumegundua. Haleluya. Tumegundua siri. Waswahili wana msemo wanasema mbwa ukimjua jina hakusumbui. Bwana apewe sifa.
Tumewajua maadui, lazima kusudi la Mungu la kutuumba tutawale na kumiliki linakwenda kutimia kwa
kila aliyoko tayari. Myebusi. Myebusi ni roho ya uchafu. Andika Ufunuo 16:3, usisome. Myebusi ni roho ya uchafu, roho ya zinaa, roho ya uzinzi, roho ya uongo, roho ya usengenyaji. Kama una roho hizi huwezi kumiliki. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi nasema tunakemea roho hizi kwa jina la Yesu. Hata kama umeokoka, ukikosa maombi huwa zinarudi hizi roho. Bwana apewe sifa. Roho ya uchafu. Ukisoma hiyo Ufunuo 16 unaona nikaona roho ya uchafu, sijui vyura nini nini. Hii ni roho ya Myebusi. Simama tupige wewe huyu Myebusi. Anazuia watu kumiliki. Sema roho ya Myebusi. Roho ya Myebusi. Roho ya uchafu. Roho ya zinaa. Roho ya uzinzi. Roho ya uongo. Roho ya usengenyaji. Leo tunakupiga kwa jina la Yesu. Kwenye kambi ya Waebrania hutakiwi, hutoboi. Tumekugundua, tunakurudisha nje kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Lazima tunatoboa. Tunatoboa. Haleluya. Hii inaitwa utaisoma hata kama kwa miwani. Kimya kimya. Kuna kitu utaisoma hata kwa, yani hata kama upendi. Ile inapita. Hata kimoyomoyo. Namba 5, tuko namba 6, ziko 7. Tunakwenda kumalizia. Roho ya saba au huyu mtu wa saba wa kupambana anaitwa Muhivi. 6. 6. Sawa. 6 ndo roho ya Muhivi. Roho ya nani? Roho ya Muhivi, yaani ni roho ya hivi hivi. Roho ya hivi hivi. Yaani ukiingia Muhivi akiingia ndani yako unakuwa mtu wa hivi hivi. Una maono wa hivi hivi, una mwelekeo wa hivi hivi, una mipango. Ujue Muhivi ameingia hivi hivi. Ukikosa sawa, ukipata sawa. Kuuliza umeshiba?
Ndiyo. Una njaa? Sawa. Roho ya hivi. Roho ya hivi hivi ikiingia ina maandiko yake. Hivi vitu tutaviacha vya duniani, usipende pesa, ndio hivyo. Ni ubatili mtupu na kujilisha upepo. Roho ya hivi hivi ikimvamia, yani anaamka kama ndege wa angani. Hata ndege wa angani wana akili timamu. Ndege wa suka akiruka akikaribia temboni anarudi, hawezi kuja malamba mawili. Bwana apewe sifa.
Kwa roho ya muhivi ni roho ya hivi hivi.
Yaani mtu hana maono, hana mipango, hana nini, kuna kucha anaamka, ndo wale unaenda wapi? Ah, natembea tembea wapi? Akokote tu nitakaporudi. Hana mipango. Hujawahi andika hata mipango siku moja ukaandika waje mchungaji, sina mtaji lakini maono yangu na mipango yangu ni hii hapa, iombee. Bwana apewe sifa.
Haleluya! Roho ya muhivi ni mbaya, imewakamata wengi.
Yaani mtu akiamka mpaka saa 2 hajajua kama siku hiyo atakuwa na ombi ya kufunga na kuomba, au atakunywa chai na mkate, au atakunywa mihogo, yani mpaka saa 2 haelewi. Roho ya hivi hivi. Bana vipi kitakachotokea hicho hicho. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya! Roho ya hivi hivi, unaenda wapi?
Ah, naenda kuzugazuga. Naenda kuhangaika. Anaenda kazini anasema naenda kufanyaje? Tahangaika sana. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana apewe sifa.
Nzuri wenyewe nakwenda. Mwaka mmoja nilijenga kibanda changu, chumba kimoja kikaishia kwenye linta, nikaezeka na turubai. Na jamaa na nyumba yake kubwa pembeni hapo. Sasa siku kajichanganya, mke wake anajua masharti yangu. Anambia, samahani, habari ya saizi ndugu yangu, asubuhi nzuri, umeamkaje? We ndio mwenye kile kibanda? Nikamwambia we koma. Kibanda hicho cha kwako hicho. Kibanda kile. Nikamwambia ile ni nyumba yangu mimi. Ile ni nyumba na siku nahamia kwenye linta zile za juu nimeezeka. Turubai lenyewe nilikuja kuomba huku suka la kuwezeka. Na nikahamia. Joto la Dar es Salaam fikiria. Kwanza siku ya kwanza tu nilivyoamka, nimeamka asubuhi nikapigia mswaki pale mlangoni nijue je, nimepanga niko kwangu, nani ananipangia?
Nawaambia kweli. Nataka kuiweka akili sawa ijue niko kwangu.
Kimya, hakuna mtu anayesema unafanya nini. Katulia, akajua niko. Mlango, chumba kimoja jamani. Mlango wa nje shuka la Kimasai. Nakumbuka mvua ilikuwa ilinyesha, naweka sufuria kati, mke wangu hapa kati palikuwa panavuja. Jumapili tunakutana kanisani Bonde la Baraka. Kuna jamaa kajenga nyumba na vioo. Anamshukuru Mungu, ametoa sadaka ya shukrani. Mke wangu ananiambia sasa sikiliza wewe, tusubiri siku nyingine. Nikamwambia unasemaje? Nikamwambia shughuli nitakayoingia nayo. Yaani huyu mwenyewe mwenye nyumba ya vioo atahisi amekosea. Kasimama na mke wake yule bwana na watoto wake, ana zawadi nyingi za shukrani, kuna mashuka sijui nini. Mimi nilikuwa na bahasha nimeiweka shilingi 5,000. Yenyewe natamani niipunguze na nauli humo humo. 5,000. Waliosema kuna mtu mwingine amesema anataka kutoa sadaka ya shukrani. Ametenda maajabu nami siwezi. Nikatamba nikapeleka kule pambio, nimerudia mara tatu natamba kote.
Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Nikawaambia hivi, tangia nimefika Dar es Salaam kwa mara ya kwanza nimelala kwenye nyumba yangu.
Nimemaliza, kuna shida gani? Kuna nini?
Na Mungu anapendezwa na sadaka ya shukrani. Mungu akaona nia iliyoko ndani yangu, chako ni chako.
Acha unyonge. Hapo alipokufikisha Mungu, mshukuru Mungu akupandishe. Acha kuona aibu. Unashindwa kumshukuru Mungu eti kuna mtu leo kanunua gari alikuwa anamshukuru Mungu unaahirisha. Nashukuru Mungu kwa kununua chupa ya chai yenye vikombe vingi. Siutanii. Siutanii. Mungu anajua moyo wangu. Na Mungu anapendezwa na moyo wa shukrani. Na Mungu anaangalia hivi hili nimelipa chumba kimoja, dirisha shuka la Kimasai, bati hamna, nimeshukuru hivi. Je, nikiliwekea na kamlango na kanani hivi hapa shughuli itakuwepo, watu watajua kwamba mimi nguvu zangu zinatenda. Haleluya! Kwa hiyo roho ya muhivi simama juu.
Hivi, yaani roho ya hivi hivi isiyo na maono wala ndoto wala mwelekeo, leo toka kwa jina la Yesu na kupiga, toka ndani yangu, toka kanisani. Kuanzia sasa mimi sio hivi hivi. Kuanzia sasa hatutaki kuabudu na mtu wa hivi hivi. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Roho ya hivi hivi ukipata sawa, ukikosa sawa. Alafu watu wa hivi hivi hawana, yani ni watu ambao hawana mipango. Kuanguka dhambini ni rahisi sana. Yaani ukiwa na roho ya hivi hivi, yaani saa yote ameokoka, kesho mnashangaa yuko baa. Mnauliza huyu vipi, kumbe wa hivi hivi. Bwana apewe sifa. Kataa kabisa roho ya hivi hivi. Mama, baba, una familia, una mke, una watoto, uko kazini Jumatano, Ijumaa. Swali la mwanaume mwenye familia akifika, swali la kwanza siku ya Jumatano na Ijumaa anauliza mmeenda kanisani? Hiyo ndio swali la mwanaume. Wewe unakaa, baba unaenda kazini, mama umeenda, ukirudi uliza walioko mmeenda kanisani. Wewe baba unakaa tu, ukifika unacheka cheka hujui mama alikoenda. Ukifika Jumatano unacheka cheka, jina la Bwana libariki. Wanafikiri ameenda kazini, kumbe wameenda kumbariki huko. Ndugu zangu, mambo mengine acha tu niishie hapa. Mimi hata nisafiri, yaani swali langu la kwanza nyumbani, mmeenda kanisani? Kwa sababu najua kanisani ndio kwenye usalama. Mtu akienda kanisani, hata kama kuna roho ya tamaa kule ndio itaisha. Ulinzi wa mwanamke kumlindia kanisani. Sasa unakaa tu baba yetu, unakaa na suruali ndefu na mkanda kabisa kama wangu, unafungwa na vifungo vyote. Kwanza mwanaume Mungu amekuamini, ndio maana anakupa suruali yenye mifuko minne. Anakuamini kwamba hiyo unaweza kutunza mifuko minne na ukaweka hela na ukatunza na familia. Unakubariki. Mimi nishawahi mama, nikiwa mshirika nishawahi mwaga makande mimi. Eti wameacha kwenda kanisani, niko mshirika mtu nimetoka kuoa. Yaani bado wa moto mwanamke. Huyu vipi? Mbona Jumatano leo vipi? Mimi nimebanwa na kazi Tandale huko. Mpaka kipindi hicho nakupa hata nikitaka kuomba nikifumba macho naona hela tuna magunia. Kwa hiyo nategemea mke wangu ndo ananiambia nilikuwa napika makande, kwa hiyo nimepika mazuri. Nikamwambia hebu naliomba hilo sufuria niangalie. Nikupakulie, nikamwambia nipe, nataka kulia kwenye sufuria. Nilipolibeba na nikakukumutu. Nikaona namna tu nikachukua mchanga nikamwambia hiki ndio kinafanya msiende kanisani. Kwani waliacha tena kwenda? Bwana apewe sifa. Haleluya! Una raha gani? Una raha gani wewe familia haiji kanisani? Una raha, unapata raha wapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Una raha gani wewe? Sijui hapa mimi sielewi kwa nini najisikia kusema. Una raha gani ile shepu alionayo mke wako haujui hata aliko? Una raha gani wewe? Mimi usalama wa mke wangu kanisani, kwenye vikao vya wamama, hapo ndo na raha. Baadhi nyingine usiniambie, nitapiga simu tu. Leo naenda wapi? Kwenye harusi. Saa ngapi inaisha? Nikutumie bajaji. Lakini kanisani, siulizi saa ngapi inaisha. Kupata neno la Mungu kama hili, alafu mtu eti aende akafanya ujinga, sio rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Lakini mtu kutoka kwenye kigodoro kwenda kufanya ujinga rahisi, kwa sababu yale aliyoyasikia. Ameenda kule amesikia tu nyimbo, kuna toto, kuna toto, kuna toto, kuna toto. Hiyo ndo amesikia. Wewe unaacha. Hai hii ilikuwa kwa akina baba. Wewe jamani, chunga abiria wenu kina baba. Sawa? Mambo yote ibadani. Sawa? Ibadani. Yaani usiogope kumpigia simu hata mchungaji, hata mama mchungaji. Tena anza huku, baba, mama, mke wangu, familia yangu imekuja. Afu sasa ukitaka kuwajua, akishasema hakuja, fika ulize. Mmeenda kanisani, utasikia tumeenda, utagundua. Na mtu akianza kuwa muongo, utajua mwenyewe mambo mengine marefu.
Gandamiza kwenye maombi inakugandamiza, kiuchumi inakugandamiza, kila kitu. Roho ya Muamori yeye huwa ni kugandamiza. Bwana apewe sifa. Bwana asifiwe.
Yeye kila ukitaka kutokea
Imegandamiza,
kwenye huduma, Kwenye sifa,
imegandamiza. Hiyo jua tayari ni roho ya Muamori.
Uchumi unataka kupanda, utake imegandamiza,
umeshuka mpaka zero. Roho ya Muamori na funga vyanzo vyote vya fedha, inafunga vyanzo vyote vya mapato.
Simu za watu wanaokupa hela, wanaokupa nini, hazipigwi, zinapigwa za msiba.
Bwana Yesu asifiwe.
Tayari Muamori yupo.
Haupigi simu, yani haingii simu ambayo unajua hii hapa. Kuna simu ikiingia kabla hujaona unaanza kutabasamu. Msomee.
Sasa Muamori unashangaa anagandamiza, alafu unashangaa ukikutana na mtu mbona nilikuwa nakupigia upatikaniki wakati simu ilikuwa hewani?
Kumbe Muamori ameingilia kati, anakata mpaka network.
Haleluya! Roho ya kugandamiza, na hiyo kwa sababu
imewagandamiza wengi, tunakwenda kuishughulikia kisawasawa.
Haleluya!
Simama juu, simama juu. Hapo ndio mara ya mwisho haukai tena.
Roho ya Muamori, sema roho ya Muamori,
roho ya kugandamiza. Leo nimegundua ninaondoka kwenye kugandamizwa kwa jina la Yesu. Muamori, acha kugandamiza maisha yangu, afya yangu, uchumi wangu, watoto wangu hawatagandamizwa tena.
Kiroho changu hakitagandamizwa tena kwa jina la Yesu.
Pigie Yesu makofi na vigelegele, endelea kuwa umesimama. Endelea ukiwa umesimama. Leo nataka tunaenda kuchukua hatua. Leo, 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 leo. Naomba Yesu unisaidie